Unajua sasa somo likimgusa mchungaji direct, unazungumza nini? Unazungumza nini? Lakini somo linasema ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndilo somo letu la leo. Na fungu letu kuu ni Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Tulisome kwa pamoja sura ya kwanza aya ya 4 na ya 5. Tulisoma sana aya ya 8. Lakini leo tunasoma aya ya 4 na ya ngapi?
Na tano.
Na ya 5. Inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa nini? Kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi ngapi? Chache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa kwa hili fungu tunaona kuna batizo mbili. Ubatizo wa kwanza ni ubatizo wa maji. Lakini ubatizo ambao ule wa maji muasisi wake niseme ni Mungu mwenyewe, lakini ambaye aliuanzisha alikuwa Yohana Mbatizaji. Yohana alibatiza ubatizo wa toba, kwa anawaambia watu tubuni mpate ondoleo la nini?
Na tano.
Tena alikuwa hafichi maneno. Kwa hiyo watu walikuwa wanamiminika, wanaenda wanabatizwa, ikiwemo na Yesu mwenyewe alienda akabatizwa. Na baada ya kubatizwa tunaona Roho Mtakatifu anamthibitisha kwamba huyu ni mwanangu na kila mtu amfuate na kufanya nini? Na kumtii. Kwa hivyo hapa tunaweza sasa tukaanza kujiuliza maswali. Kati ya ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa Roho Mtakatifu, upi unaanza? Hilo si ni swali.
Mm.
Upi unaanza?
Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu. Kwa nini mmesema unaanza ubatizo wa Roho Mtakatifu?
Ndio kubali kwenda majini. Ndio utakubali kwenda majini baada ya kuitikia kwenye roho yako maana yake.
Baada ya kuingia kwenye roho yako. Kwa hiyo kwa maana nyingine Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi na sisi kabla hatujafanya nini? Kabla hatujaenda kubatizwa. Yaani Roho Mtakatifu anazungumza nasi, anatuambia bwana mzee, wewe hii ni dhambi, tubu, nenda ukavae nini? Ukabatizwe. Huyo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa tafsiri ambayo tumeelewa sote, cha kwanza kabisa huwa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na huu ubatizo wa Roho Mtakatifu si tukio la siku moja, ni jambo endelevu. Kila unapoomba Mungu anakupa nguvu mpya kila wakati. Na utaona baadhi ya mifano ambayo walikuwa wakiendelea kuomba na Bwana aliendelea kuwapatia Roho Mtakatifu kila wakati. Na ndio maana tumeona tulihitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huyu tukaona jinsi ambavyo anatushuhudia. Tukaona Roho Mtakatifu anatuongoza kufanya toba. Haleluya.
Amen.
Anatupatia ushindi dhidi ya dhambi. Kwa maana nyingine, ubatizo wa maji ni udhihirisho tu ya kwamba mimi nimeacha ya kale na sasa nimekuwa kiumbe kipya, kama somo la jana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani nauambia ulimwengu, jamani, Roho Mtakatifu amenishuhudia dhambi zangu. Roho Mtakatifu amenipatia zawadi ya wokovu kupitia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu ameniambia kwamba mhukumu wa kweli ni Yesu. Roho Mtakatifu ameniambia kwamba Yesu Kristo pekee ndiye anayeweza kukushindia majaribu yote yakiwemo ya dhambi, atakushindia. Kwa hivyo basi, nenda ukabatizwe kwa maji, ukaambia ulimwengu nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Huyo ndiyo Roho Mtakatifu. Na tumeona kwa siku tatu zilizopita Roho Mtakatifu yuko Na wewe tu kazi yako ni kuhitaji kumfungulia tu mlango aanze kufanya kazi katika maisha yako. Bwana asifiwe. Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 16 inasema, kubalini kuongozwa na nini? Na Roho. Mkikubali kuongozwa na Roho, mambo yenu yatakuwa ni mazuri, kwa sababu ninyi mtakuwa ni watoto wa Mungu, maana mmeamua kutii yote ambayo Bwana anayaelekeza. Kwa hivyo kimsingi sasa sisi sote kama Wakristo tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu katika hii kazi tunayoifanya ya Kristo. Niliwaambia huyu Roho Mtakatifu kusudi lake la kwanza kubwa kabisa tunapewa ili tuifanye kazi yake. Yaani hilo ndio la kwanza. Uponyaji mimi nafikiri kama ni kuponya, kuponya ni kama ni second. Yaani Mungu anaweza akaamua akuponye ama asikuponye. Jamani, mnakubaliana na mimi? Mungu anaweza akaamua ukaomba kwamba niponye labda kansa. Mungu anaweza akaamua usipone kansa, na anaweza akaamua upone. Mungu unaweza kumwambia niepushe na hii ajali, lakini yeye anaweza akasema utaenda, utaenda, utalala. Usimlaumu kwa sababu Mungu ana uamuzi yake na anajua kwa nini anaruhusu kila jambo. Sasa hapa mimi ndio napata shida na wale watu ambao wanaenda kuomba tu mahitaji yao tu, na wasipopatiwa ndio wanahangaika kanisa, kanisa, kanisa paka kanisa. Wakati mwingine anachoka kabisa, anasema hili sio kanisa la Mungu. Mimi hapo ndio napata shida. Kuna mtu mmoja nilimwombea akasema nataka mapenzi yangu mimi yaweze kutimia. Haya ninayoyataka, nataka Mungu ndio ayatimize. Nikamwambia sasa kama Mungu hatayatimiza itakuwaje? Anasema hayo mimi ndio nataka, sitaki habari nyingine. Nikasema basi mimi Bwana tafadhali wewe endelea na huyo Mungu wako, mimi huyo sio Mungu wangu. Mungu wangu ninayemuomba ni kwamba ananiambia fanya yote, lakini mwisho mimi ndiye ninayetoa majibu yaliyo sahihi. Mimi ndiye ambaye mapenzi yangu yanakuja yanabakia pale, kwa sababu umeamua kabisa kuongozwa na mimi, umeamua Roho Mtakatifu akutawale kwa sababu umebatizwa na huyu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Sasa usipokubali haya yote, maisha yako yatakuwa ni ya shida. Maana unapokubali kubatizwa na Roho Mtakatifu, unakubali kabisa yeye akufanyie maamuzi katika kila jambo unalolifanya. Unakubali kabisa yeye aondoe kila aina ya uchafu katika moyo wako. Unakubali kabisa aongoze kila aina ya kazi ulizo nazo, kama ni elimu, kama ni mali, kama ni watoto, kama ni familia. Maana Roho Mtakatifu amekubatiza. Unapobatizwa na Roho Mtakatifu, unakubali matunda yale tisa ya Roho Mtakatifu ya kutawale. Hauna chuki mzee, hauna chuki kijana. Yaani wewe unaishi kwa furaha, kwa amani, kwa upendo. Haleluya!
Amina.
Hebu tusome kitabu cha Galatia sura ya 5 aya 22. Unapobatizwa na Roho Mtakatifu, unaachana na yale mambo ya mwili. Unakuwa tu na Roho Mtakatifu, mambo yale ya Roho Mtakatifu peke yake, matunda ya Roho Mtakatifu. Aya 22. Kama umepata sema amina. Lakini tunda la Roho ni nini?
Upendo.
Ni upendo. Yako tisa yale. Ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na nini?
Kiasi.
Na kiasi. Yako tisa. Lakini ukiyaondoa haya, rafiki yangu, utakuwa nayo ya mwili. Aya ile ya 20, aya 19 mpaka aya 21.
Utakuwa mtu wa chuki, utakuwa mtu wa hasira, utakuwa mtu wa mashindano, utakuwa ukishindi mambo yakishindikana hapa kanisani, unatafuta njia za katikati. Hata kama uwe mchungaji uwe nani, utatafuta tu njia za mzunguko, utatafuta tu njia za yaani maisha yako yatakuwa na shida. Hata uongozi wako kanisani utakuwa ni wa shida, hata kule kazini utakuwa ni wa shida, kila mahali utakuwa ni shida, kwa sababu hujakubali kubatizwa na Roho Mtakatifu ukayaacha yale ya zamani. Maana ushabatizwa na Roho Mtakatifu, wapendwa, si ya kale unayaacha?
Ndio.
Unaacha, yani unaacha yote. Hata shetani akikukumbusha unaambia, mimi sio wako, mimi ni wa Baba wa mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama kuna mtu hapa kanisani unamchukia, unamwombea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwombea tena, ukiweza muandikie na message ya upendo, sio ya chuki. Ya nini? Ya upendo. Mimi sijawahi kuona mtu yote ambaye anachukia message ya kumwambia ninakuombea. Sijawahi kuona. Sijui kama nyinyi mmejaribu hivyo. Kwa hivyo unapokuwa umebatizwa na Roho Mtakatifu, mambo yale ya zamani kama tulivyoona jana unaachana nayo. Unaishi kwa amani na watu wote. Haleluya.
Amen.
Kama ni kiongozi kule serikalini na kwenye taasisi mbalimbali, utaonekana kuna tofauti, watu watakupenda, hautawachukia wale unaowaongoza. Kama ni kanisani, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mchungaji, wewe ni nani, upendo utajaa tu. Na kama kuna ile harufu ya chuki ikianza kuja, unaenda unasoma neno la Mungu, unapiga magoti, unamuomba Bwana, na ukishatoka kwenye yale maombi tu unakuwa tofauti. Unakuwa tofauti. Hata Bwana anaweza kukufundisha wakati mwingine kunyamaza kabisa. Unajua kunyamaza pia ni sauti ya Roho wa Mungu. Mnapokuwa kwenye makundi kuna conflict na kuna nini, kuna wakati Mungu anaweza kuambia nyamaza. Hata ukiwa kwenye makundi ya watu atakwambia tu nyamaza. Na mimi nimejifunza hili. Kuna wakati unaweza mimi ukanikuta tu kanisani, mwingine anaweza hivi leo huyu jamaa yuko nimeamua kunyamaza. Yaani unanyamaza tu. Mzee, nyamaza tu. Alafu utaona Roho Mtakatifu atazungumza na kila mtu kwa njia ile anayotaka. Wewe kazi yako ni kuomba tu. Kuna mtu mmoja mimi nampenda kwenye Biblia, anaitwa Danieli, na tunajifunza hilo. Danieli sura ya 6. Ukisoma vizuri ukienda aya 10, lakini kabla hizo aya 10, utaona wenzake walitengeneza njama za kuweza kumwangamiza. Kwa muda wa siku 30, Mungu yoyote asiabudiwe isipokuwa Mungu wa Umedi. Danieli alifanyaje? Mnakumbuka hicho kisa? Hakuzungumza na mtu yoyote kwa sababu alijawa na Roho wa Mungu, akaenda katika maombi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yaani akaenda kwenye maombi kwa sababu aliona hata nikienda kwa mfalme atanisaidia nini? Maana anajua nikienda kwa nani atanisaidia nini? Ngoja niende kwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Yeye ndiye anakuwa na majibu ya mwisho.
Amen.
Na kwa hivyo akanyamaza, alafu Mungu akamuinua mfalme kuzungumza kwa niaba yake. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwa pamoja na yeye kama ni kiongozi, anakupa na busara, anakupa na hekima, haleluya, ya kuweza kutatua mambo wakati wa conflict, wakati wa changamoto.
Amen.
Anakupa hivyo vyote kwa sababu ameviahidi. Roho Mtakatifu. Ukibatizwa na Roho Mtakatifu, rafiki yangu, utakuwa ni mtu unayesoma neno la Mungu. Hiyo ni kanuni ya kwanza kwa Mkristo, kusoma neno la Mungu. Si kulisoma tu, lakini unalisoma na kulitafakari. Unajua kuna wengi wanasoma kama barua, wanasoma ili kudefend yale mafundisho yao, kudefend yale kile wanachokiamini. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ukisoma, unatafakari, unaacha Roho wa Mungu akupatie tafsiri sahihi.
Mimi mwenzenu anaweza pasa hivyo, unatumiaga muda gani kuandaa somo na unasoma saa ngapi? Naambia pale roho yangu inapokuwa sawa, sina time kamili, ila huwa ninasoma. Nikishamaliza kusoma ile somo lote naliweka kichwani, alafu naliacha hapo, napiga magoti. Hata nikija hapa naambia Roho wa Mungu, sasa naomba wewe uzungumze mwenyewe. Na in fact mara nyingi kuna vitu navipanga nije hapa niwapasue. Kwa kweli hivyo vitu sivizungumzi. Unaona tu ni Mungu mwenyewe anafanya. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo inatakiwa. Unasoma neno la Mungu na kulitafakari. Sio hivyo tu, lakini unakuwa ni mtu wa maombi. Unakuwa mtu wa nini?
Kwa maombi.
Maombi. Maombi, mtu wa maombi. Na haya maombi sio wewe tu kuzungumza na Mungu, wewe tu kumweleza Mungu. Kuna wakati unatakiwa ukae chini, yaani hata nusu saa unamtafakari tu Mungu. Unasoma sura kidogo, unakaa unatafakari, hivi Mungu unataka nini katika maisha yangu? Unapotafakari unaruhusu Roho wa Mungu azungumze na wewe. Haleluya! Hiyo ndio njia moja ambayo mara nyingi tunaitumia ni ile ya sisi tu kuzungumza. Lakini kuna hii ya pili wengi hawaitumii. Kuwa na muda wa kumeditate. Tunaita hiyo ni meditation. Una meditate, unamtafakari Bwana, unatafakari uweza wake, na Mungu anaweza kupatia majibu sahihi katika kila unaloliomba. Haleluya! Roho Mtakatifu lazima kuwepo na badiliko. Hata watu wakikuona watakuona tu tofauti. Hata uwe mchungaji watakuona tu tofauti. Hata uwe mzee wa kanisa watakuona tu tofauti. Hata uwe mshiriki ukibatizwa na Roho Mtakatifu watakuona tofauti, kwa sababu matunda ya Roho Mtakatifu yataambatana na wewe kabisa kabisa. Ngoja niwapatie tu kisa kidogo hapa kizuri ambacho nilisema mwanzo kinatuhusu sisi sana watumishi. Kulikuwa na mchungaji. Kabla hapo, hebu ngoja nisome hii roho ya unabii kidogo, alafu tasoma nitakieleza hichi kisa. Sio kusoma, nitakieleza maana nimekishika kichwani. Nisome hii roho ya unabii, inasema maneno haya: unapokuwa umepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu utaelewa zaidi furaha za wokovu. Unanielewa vizuri? Utaelewa zaidi furaha za nini?
Za wokovu.
Za wokovu kuliko ulivyokuwa ukifahamu maisha yako mangapi? Yote. Kuliko ulivyokuwa unafahamu maisha yako mangapi? Yote. Yaani lazima iwe tofauti ya zamani na ya nini? Ya sasa. Hata upitie changamoto za namna gani, Mungu anasema katika hizo changamoto, kwa sababu umekubali Roho Mtakatifu, nitakupatia imani ya kuzishinda hizo changamoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hautosumbuka. Kuna mchungaji ambaye yeye alimtembelea mshiriki wake, na huyu mshiriki wake alikuwa anaumwa, na baada ya kumwombea alikuwa anaondoka kurudi nyumbani. Na alipokuwa anaondoka kurudi nyumbani, njiani kuna kitu kilimgusa. Nafikiri kuna utofauti fulani aliufanya kwa ule mgonjwa. Hakutaka kuuweka wazi, ila alisema kuna kitu fulani kilikuwa kinamkera ndani yake. Baadaye katika kutafakari kwake kwenye maombi, akaanza kujifunza habari za Yesu. Kwa nini Yesu kabla ya kuanza kazi alibatizwa na Roho Mtakatifu? Kwa nini wanafunzi wa Yesu kabla ya kuanza kazi walibatizwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Kwa nini na wale wengine kanisa la kwanza waliomba Roho Mtakatifu? Kwa nini Roho Mtakatifu? Ikambidi na yeye aingie zaidi kwenye maombi ya kumuomba Mungu ampatie Roho Mtakatifu Kwa sababu aliona kuna kitu fulani tofauti alipokuwa anamhudumia mshiriki wake. Kuna utofauti fulani aliona, kuna ugumu aliuona. Usiku alipokuwa anaenda kwenye chumba chake cha maombi, mtoto wake na mama yake walimtazama, waangalia, na baadaye wakamwacha na yeye akaenda kuomba. Wakati anaomba, aliona tu kama Yesu anazungumza naye juu ya utendaji kazi wake wa kanisa. Alafu akawa anasikia kama sauti, je, unawapenda washiriki wako kanisani? Je, unawapenda? Hilo swali tu aliulizwa, maana yeye ni mchungaji na kazi ya mchungaji ni lazima uwapende unaowaongoza, wale ambao wanakuchukiza na wasiofanya nini. Na hiyo ndio changamoto kubwa tulio nayo hata si wachungaji. Ninawezaje kumpenda yule ambaye anapinga kila ajenda zangu kanisani? Ninawezaje? Yule ambaye ananisonda, ninawezaje? Mzee wa kanisa ambaye ananisonda kidole ama mshiriki, ninawezaje kumpenda? Kibinadamu ni ngumu sana. Na hakutaka kumdanganya Yesu, akamwambia Yesu, kwa kweli siwapendi. Kuna watu siwapendi. Na wewe Yesu unafahamu siwapendi kabisa. Lakini akazidi katika maombi. Na alipokuwa katika maombi siku iliyofuatia, mke wake akamwambia, kuna kitu nadhani kimekutokea usiku wa leo. Kuna kitu kimekutokea. Akasema, umejuaje? Akamwambia kuna kitu kimekutokea. Hakutaka kumjibu direct ni kitu gani kimemtokea. Alipoenda kanisani akaanza kuhubiri, anahubiri, anahubiri. Mshiriki mmoja akaja akamwambia baada ya ile hubiri, kwa ndio la kwanza, akamwambia, mchungaji, leo nimeona kitu tofauti ambacho sijawahi kukiona kwako. Nilikuwa naona uso unang'aa na nilikuwa pale naona kwenye mimbari kitu tofauti kabisa. Hata mahubiri yako yalikuwa ni tofauti na yale ambayo umekuwa ukihubiri. Kuna kitu nimekiona tofauti. Lakini akamwambia, je, kuna kitu kimekutokea? Baadaye akajibu, ni kweli kuna kitu kilinitokea. Na hicho ni Roho wa Mungu alikuwa ananiambia niachane na uovu wangu, niachane na hasira, niachane na wivu, niachane na chuki, niachane na mashindano, nikubali Roho Mtakatifu aweze kuniongoza katika huduma yangu ya uchungaji pasipo kumchukia mtu yoyote. Kwa hivyo nahitaji kubatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na unajua kilichotokea? Mahubiri yaliyofuata akahubiri, akabatiza watu 37. Wakabatizwa siku ya hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu huko nyuma alikuwa hayaoni, lakini baada ya kuingia kwenye maombi, kuzungumza na Mungu, kwa kweli kabisa akabatizwa upya na Roho Mtakatifu. Leo marafiki zangu, tunahitaji kubatizwa upya na Roho Mtakatifu. Hii ndio sababu kanisa limeleta hii huduma ya kwamba hili wiki la siku 10 tuombe, tubatizwe na Roho Mtakatifu, tupate badiliko ya mioyo yetu, tuweze kuwa tofauti. Hata kule tukitembea mitaani watu watajua tu huyu Muadventista, watu watajua tu huyu ni Mkristo, na hauhitaji kujitambulisha kwao, wao watafahamu tu wewe ni Mkristo. Bwana asifiwe sana. Iko mifano mingi ya watu walioomba na wakabatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Luka sura ya 3 ya 21 na 22, ikiwa Yesu mwenyewe alibatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu baada ya ubatizo wa maji, mimi ni nani nisibatizwe na Roho Mtakatifu? Mimi ni nani nikatae? Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 5 mpaka 8, Roho Mtakatifu aliwajilia, Yesu aliwaambia, subirini mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Je, mimi ni nani Emmanuel Rajabu mdhambi mimi? Hata sasa hivi hapa ninapohubiri pengine kuna mtu mnamchukia hapa. Je, mimi ni nani nisimhitaji Roho Mtakatifu?
Matendo ya Mitume sura ya 2 ya 1 mpaka 4, na wote wakajaa na Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha ngapi? Mpya. Wakaenda wakahubiri kila sehemu, wakahubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka kwa siku moja walibatizwa watu wangapi?
3,000.
3,000. Nyinyi hapa Miande kwa mwaka mnaweza kufikisha 3,000? Mshaifikisha? Lakini yote inawezekana. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 31. Kanisa la awali lilipokea nguvu kadri lilivyoomba kwa ajili ya Roho wa Mungu kuja juu yao. Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 15 mpaka 17. Watu walibatizwa kwa maji katika jina la Yesu, bali walihitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji. Kuna wengine unaweza ulibatizwa kwa maji, lakini yale maji pengine tu ilikuwa ni kwa njia tu ya mkato mkato isiyo sahihi. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Hata mimi jamani, na mimi niombee nibatizwe kwa Roho Mtakatifu. Mniombee na mimi nibatizwe kwa Roho Mtakatifu. Katika hii siku 10 unapoomba usahau kuniombea na mimi. Namhitaji Yesu sana. Namhitaji Yesu sana. Luka sura ya 11 aya 11 mpaka 13. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unatolewa kwa wale wanaomfuata kupitia maombi. Sasa wewe sikiliza, wewe umeamua kubaki kule nyumbani, wenzako wako wapi? Si uliona wale wanawali wawili, eh? Wengine wako wanajaza mafuta, wengine wamevaa nini? Wamekaa wajazi mafuta. Wamevaa nini? Wamekaa. Na wote walikuwa kwenye kanisa moja. Na Biblia imesema na roho ya manabii siku za mwisho kutakuwa na makundi haya. Na yote yako wapi? Kanisani. Kanisa limesema tukae kwa muda wa siku ngapi? 10 kanisani tuombe kwa pamoja. Wewe unasema mimi niko busy na Farisayo huko na Kaisari. Niko busy. Sawa, endelea kuwa busy. Lakini Bwana anataka tuombe hapa kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 31 na 32. Roho Mtakatifu atatolewa kwa wale walio tayari kutii maagizo yake. Roho Mtakatifu atolewi tu hivi hivi. Unaona wale wanawali waliojaza mafuta yao wenye busara walitii maagizo ya nani? Ya Mungu. Na leo Mungu anataka pia tutii maagizo. Na kanuni ni rahisi: kuomba, kusoma neno la Mungu, kuja tu kwenye maombi. Fellowship kama hii inatusaidia kukua kiroho. Kule nyumbani unakuwa na muda wako binafsi wa maombi, unakuwa na muda wa familia wa maombi, mnaomba, mnazungumza na Bwana kabisa kabisa. Yes, yako maombi unaweza kuomba wewe mwenyewe binafsi, lakini hebu jifunze kwa mfano Danieli alipopata tu jambo lile la tafsiri ya Nebukadneza akasema, mimi mwenyewe siwezi, ngoja nikawakusanye na wenzangu. Wakapiga magoti kwa umoja. Bwana asifiwe sana. Wakaomba wakapata tafsiri sahihi. Na miaka yote ukisoma Biblia hii, watu walipokusanyika kwa pamoja wakaomba, Bwana alitenda miujiza. Hata katika kanisa la kwanza la mitume walipokusanyika kwa pamoja wakaomba, mambo yalikuwa ni mazuri. Kazi ya Mungu ilisonga mbele. Jioni hii ya leo ni ombi langu, naiombea nafsi yangu na nafsi yako, tukubali kubatizwa na Roho Mtakatifu. Tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunamhitaji aweze kuyaongoza maisha yetu, aongoze kazi zetu, aongoze familia zetu, aongoze na watoto, aongoze kila kitu popote tulipo. Na Bwana awabariki.
Amina.
Awaangazie uso wake, awalinde, awapatie na mahitaji yenu, lakini zaidi atuandae kwa ajili ya ufalme wake. Katika jina la Kristo Mwokozi wetu.